Baada ya saa 2 awamu yetu ya pili na ya mwisho katika kile sehemu ya mchaka mchaka, yani ndio tunaelekea kileleni mwa kipindi cha Songo Mbingo asubuhi ya leo, na nambari zipo wazi msikilizaji. Katika ujumbe hapa mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema leo umejua kututajia mtu, hakika Atwoli ni mtu ambaye akitajwa huwa tunapata kichefuchefu. Anasema mambo ni mengi sana, lakini muda ndio mchache. Jack asante sana Jack. Jack anasema mambo ni mengi lakini muda ndio mchache kwa sababu ya Atwoli. IQRA FM, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan,
Ni Hamdan Tawfiq Umar Abu Kifidi hadi.
mimi namshukuru Ilahi manane, alhamdulillah. Na wewe?
Alhamdulillah, tunashukuru alhamdulillah.
Masha Allah, tabarakallah. Naam Hamdan.
Nashukuru kwa kipindi yako alhamdulillah, kwa kutuletea habari pembezoni mwa kila sehemu alhamdulillah.
Naam,
Mwenyezi Mungu akuongezee inshallah,
amina ya rabbi sote.
na ikra yetu ipate kufika mbali zaidi. Sasa nikichangia, kuna hili swala ambayo inafanyika hii maneno ya ufisadi, na unakuta tuongelea hii sekta ya traffic police.
Mhm. Mhm.
Unaona wiki kama mbili iliyopita, na hii imekuwa ada, ukitembea kwa barabara kwa mahighway kubwa kubwa, unakuta wale maofisa wa polisi wale traffic police huwa wanashikwa na wao wanashikwa wakichukua hongo hadharani, wengine wanashikwa wameweka senti kwenye ground zao, wengine wanashikwa wameficha pesa nyingi sana sehemu tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Na kitu ya kusikitika sana, unakuta hawa maofisa wa polisi wanaposhikwa huwa wanaenda wanashtakiwa na hatuoni kama hatua inachukuliwa.
Ndio.
Kwa hivyo hii inarudisha nchi nyuma, na unakuta hasa hasa hii sekta ya traffic police, hii ndio sekta ina ufisadi kubwa sana, inaua hii nchi. Mimi nitakupatia mfano Abud.
Mhm.
Mimi nimesafiri nchi ya hapa jirani hapa Tanzania, nimebeba mzigo kupita kiasi, yaani ile mzigo kidogo ilikuwa kidogo imepita ile kiwango.
Naam. Ndio.
Wakati gari ilisimamishwa ule traffic police, kwa sababu zilikuwa kwa haraka, mimi nikajaribu kumweleza ofisa tumeenda mbali nini, tafadhali tuacha sokule tuka kitu kidogo tu.
Mhm.
Kwa nani niambia, ndio mimi nitachukua hii pesa, lakini unajua hii barabara yetu itachukua pesa ngapi kuja kuirekebisha? Na alikataa na akatushtaki na akatufungulia faili na tukalipa faili na tukaandikishwa kwa kitabu tukamaliza, ndio tukaenda.
Ehe. Mhm.
Lakini je, ingekuwa Kenya hapa,
Eh, eh.
hmm?
Hawa wetu wa
Kenya hapa je, waoni barabara, waoni ndugu yangu hapa. Mimi naona tatizo ambayo inaua hii nchi, hata si kitu ingine. Hii vitu yote unaona inakuja hii ni hiyo maofisadi.
Mhm.
Ukienda hapa airport peke yake JKIA, unaona entrance ya kuingia, unajua hili ni jambo huru na inatuhusu kama sisi mwananchi wa kawaida.
Mhm.
Ukiingia hapa JKIA kuna hii, kabla uingie entrance kuna watu wanashukanga, lazima upite uende uchekiwe passenger ndio gari ipite na dereva peke yake, sio?
Mhm.
Lakini unakuta juu ya ufisadi, mtu anatoka huko na senti yake, amebeba watu wake, anaambia msishuke, na polisi kabisa anaona hawa watu wakishuka watapita huko kwa mashini, anawekewa shilingi 50. Wallahi gari inaenda. Haya, niambie kama huyu mtu ni mbaya, anaingia JKIA, mimi inaweza fanyika huko ndugu yangu?
Mhm.
Na tuna serikali na tuna hizi vyombo ambaye inashughulika hizi vitu zote, ambaye maneno ya ufisadi nini nini, ma intelligence, lakini hakuna kitu ndugu yangu. Kwa hivyo mimi nasema hii nchi hatuwezi ingia saa zote serikali, lakini mimi nataka tu mtu tu ni mimi na wewe ambaye tutaamua leo tukomeshe tu ufisadi na itaisha.
Mhm.
Hivi janga yote unaona mwongozo inaletwa hii na ufisadi. Tulikuwa tunazungumza juzi hii maswala ya kutafuta ID, kitambulisho, passport, yote imeingia ufisadi ndani.
Aha.
Mtu anakaa kwa nyumba analetewa kitambulisho mpaka kwa nyumba. Mtu si raia wa hii nchi anapata document ya hii nchi. Hii nchi tunaelekea wapi bwana Botu yangu kwa mwaka 20 ambayo inakuja, Mwenyezi akijalia hayo.
Mhm. Mhm.
Kama hali ni hivi sasa hivi, je, Umar Aboud, tunaelekea wapi ndugu yangu? Si hapo hii nchi ya Kenya itakuwa imekwisha.
Nchi ya Kenya inasifika ni nchi tajiri sana, ni nchi ekonomi yake iko vizuri, lakini leo mbona ile nchi ambayo imetoka nyuma yetu ilikuwa mbele.
Mhm. Ndio. Mhm.
Leo hauwezi fananisha Tanzania na hii nchi, ndugu yangu. Tanzania iko mbele. Nenda hapa nchi ambayo inaitwa Botswana, ndugu yangu, utafikiri uko South Africa. Kweli uongo?
Aha. Ni kweli.
Utafikiri uko South Africa. Ukienda hata Botswana, enda hapa Zambia, vuka Tanzania, enda Zambia hapa, wallahi utafikiri uko South Africa. Nchi imesimama safi. Kenya tumebaki nyuma juu ya ufisadi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena Hamdan, na ni hakika masala ya ufisadi hurudisha mno nyuma taifa, na tutakumbuka wakati Magufuli ziara yake alipoweza kuelezea kwamba iwepo mambo yataendelea vivi hivi yalivyo, basi tutaachwa nyuma mno. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema ni Rashid huyu wa Juja Farm. Napongeza IQRA FM, idhaa iliyo tofauti, idhaa yetu. Asante sana Rashid na karibu tena IQRA FM. Hello. Halo IQRA FM.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi Fadhili kutoka Kibra,
Karibu sana Fadhili kutoka Kibra namba 8.
na niko salama.
Ehe,
Nilikuwa nasema hivi leo naongea kwa watu wetu wa Kichaka.
ndiyo.
Watu wetu wa Kichaka tumewacha legacy gani?
Mhm.
Sisi watu wa Kibera, watu wa Kichaka, Kibera inaitwa Kichaka, tumewacha legacy gani
Ndiyo.
ambaye tutajivunia baadaye?
Mhm.
Hiyo ndio nini yangu.
Karibu tena ndugu Fadhili.
Asante.
Fadhili anasema Kibra ni kichaka, anasema wao ni watu wa kichaka. Na anauliza swali kwa watu wa kichaka, je, tumeacha legacy gani? Tutakuwa tukiondoka hapa tumeacha legacy gani? Jina gani tutakuwa tumeliacha? Hadithi gani tutakuwa tumeiacha tunahadithiwa kwayo? Ndio swali ambalo anauliza Fadhil kutoka Kibra namba 8 pale akitugongea 46 dakika. Katika ujumbe mwingine hapa anasema very good morning IQRA FM, nimerudi. Anasema nimerudi, nilikuwa kidogo nimeenda safari ya kikazi na kibiashara, lakini kwa sasa anasema nimerudi. Mutiso huyu akiwa maeneo ya Machakos. Asante sana Mutiso. Karibu tena. Ndio maana nilikuwa sikupati siku mbili tatu hizi. Mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shida ya Kenya yetu tunasifu katiba nzuri, lakini sisi hatujui katiba yenyewe inasema nini. Haruni huyu. Haruni umenikumbusha mbali sana, umenikumbusha mwaka 2010 wakati wa kampeni ya katiba hii mpya tulionayo hivi sasa, katiba yes, katiba no, na kulikuwa na mrengo wa kuunga mkono na ule mrengo wa kupinga, ndio kukawa na katiba yes na katiba no. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea na Bwana Sienda kutoka Ruaka.
Karibu sana, karibu sana ndugu Frida.
Naam, wanipata vizuri?
Loud and clear.
Sasa mimi masuala yangu nitarejelea mambo na siasa
Aha.
ya kwa ajili wajua, wananchi tunakaa miaka 5 tunadanganya, baada ya miaka 5 kwa miaka 5 ikifika
Mhm.
ya tajipata tumerudi pale pale kwa kudanganywa.
Ndiyo.
Sasa sijui tatizo yetu inatokea wapi, na sisi wale tunaamini kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kwa hiyo sasa inatuhitaji sana sana tuangalie tuko na kina nani na nani tunawachagua kwa lengo lipi?
Ndiyo. Mhm.
Na kwa ajili kama jana nilivyoona mambo ya Gachagua na Martha Karua, mimi ilinipendeza,
Mm. Mhm.
ilinipendeza kwa ajili wajua, mwisho wa kwisha sisi ni binadamu, hasa mnatoka maisha,
Ni kweli.
na hiyo ni jambo la maana. Viongozi wakiungana wanatuonyesha mwanga, na sisi katika hiyo mwanga tunaona inaweza haiwezi, kwa inaweza tuende naye basi.
Mhm.
Na salamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nukta nayo hilo nalo ni neno. Sasa wakati ule wa kampeni ya katiba yes katiba no, kulikuwa na ule mrengo wa serikali ya wakati huo ilikuwa Mwai Kibaki ndiye rais, alafu tulikuwa na Raila Odinga waziri mkuu.
Wakati wa mikutano ya hadhara ya kupigia debe hilo, na serikali ilikuwa inataka hiyo katiba mpya, Rais Mwai Kibaki alikuwa akitoa neno lake ni moja tu, akisema haya na sasa mujisomee na uelewe na mujiamulie.